Moja ya vitu ambavyo wakati tunaanzisha kwenye mitandao hii ya kijamii hii Instagram, Facebook na TikTok, mafanikio unayoona hapa, ukiangalia ukiscroll kwenye akaunti yangu chini kabisa, mwanzo like nilikuwa napataga ya yaani najilike mimi mwenyewe na vijana wangu dukani. Sasa hii nimekupa ni kumotivate wewe ambaye akaunti yako bado haijakuwa, hujawa na watu wengi, unakata tamaa kila ukiangalia post yako like ipo moja ambayo umejilike, na labda na vijana wako na washikaji unawajua wanaokujua ndio wameweka like mbili, ziko mbili tatu. Sasa watu wengi wakionaga hiyo inawakataga moto, anashindwa kuendelea kufanya kile anachokifanya. Nikushauri na kukusisitiza, chochote unachokifanya uwe na mwendelezo, usichoke. Wewe endelea kufanya. Usione hawa ambao wamefika hizo gap kubwa, wamepiga hatua kubwa ya kufikia viewers wengi, wana followers wengi. Wao walianza kama hivyo ulivyoanza wewe, ila walichokifanya walikuwa wanafanya kila siku. Nachokushauri tu njia tatu za kufanya ili uweze kuondokana na hiyo haibu ulionayo ambayo inakufanya usiendelee. Moja, achana kufuatilia like, achana kufuatilia viewers, uendelea kuposti kila siku. Kile unachokiona kinafaa kuposti kizuri, posti, usiache. Mbili, kama unashindwa kujirekodi kwa visingizio vingi vingi, punguza vile visingizio, jirekodi kwa namna ulivyokuwa. Hizo video ambazo unazirekodi ambazo unaziona ni mbaya zitakuwa historia ya baadaye kwamba nilianzia hapa. Na kushauri usikate tamaa, endelea. Hata mimi nilianza na like moja tu ya kwangu.